Kuangazia habari zilizopo kwenye magazeti ya siku ya leo, ambapo tunaanza na gazeti la Zanzibar Leo, ambapo habari kuu inasema Balozi Seif misikiti iwe kimbilio kwa waumini. Hiyo ni habari kuu katika gazeti la Zanzibar Leo. Lakini pia kuna habari inayosema Majaliwa awanyima usingizi mafisadi, Dr. Shein mgeni rasmi siku ya sheria Zanzibar. Lakini pia tunaambiwa hospitali ya Mnazi Mmoja kufunga CCTV kudhibiti hujuma wodini. Tukiachana na gazeti hilo, tuangazie gazeti Mzalendo, ambapo habari kuu inasema washtukia janja ya Lowassa. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa pili. Lakini pia tunaambiwa waliotafuna fedha za ushirika washughulikiwe. Hiyo ni kauli ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Lakini pia tunaambiwa wahujumu TAZARA kutumbuliwa. Hizo ni baadhi tu ya habari ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mzalendo. Gazeti Jambo Leo, habari kuu inasema jaribio la tatu kumtikisa Profesa Muhongo bungeni. Inasema atanogesha vuguvugu la mabadiliko baraza la mawaziri. Habari hiyo undani wake unapatikana ndani ya gazeti la Jambo Leo. Lakini pia tunaambiwa sababu 9 zinazovutia michepuko nchini. Kuna sababu hizo 9 zimeelezwa humo ndani. Lakini pia tunaambiwa Mama Salma atoa tuzo ya mwanamke bora 2016. Huyo ni mke wa rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete. Habari Leo Jumapili inasema barabara iliyomduaza JPM yahujumiwa tena, yakutwa na mitaro iliyojengwa kwa tope tupu bila saruji. Mkuu wa wilaya awaweka maabusu mkandarasi pamoja na wahandisi. Tunaeleza kwamba Magufuli afanya ziara ya kwanza nje ya shirikisho la Afrika Mashariki. Wafurika maziko ya aliyeuawa na wanajeshi. Hizo ni habari tu zinazopatikana katika gazeti la Habari Leo. Lakini Tanzania Daima, sauti ya watu, habari kuu inasema zigo la Kikwete la mtesa Magufuli ni lile la UDA, Chadema wamtaka akate mzizi wa fitina. Lakini pia tunaambiwa Maalim Seif Sharif kumtembelea Lema. Habari nyingine inasema amwagia maji ya moto wifie kwa kutokuzaa. Haya, hiyo ni Tanzania Daima. Mtanzania Fikra ya Kinifu inasema mkuu wa wilaya apigwa mawe, atimua mbio kuokoa maisha yake, watu 34 akiwemo diwani wakamatwa. Lakini pia tunaambiwa waliofukiwa mgodini waandika ujumbe, homa ya Trump ya pamba moto. Hizo ni habari katika gazeti la Mtanzania. Kwenye gazeti la Sunday News nasema waliofukiwa huko katika migodi wanaweza kuendelea kuwa hai. Hizo ni baadhi tu ya habari zilizopo katika gazeti la Sunday News. Sasa ni wakati wa kuangazia habari za michezo kwenye gazeti la Sunday News. Wanasema Azam yaiweka Simba njia panda, ni kuhusiana na matokeo ya ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini kwa upande wa Mtanzania michezo, habari kuu inasema Simba hoi tena kwa Azam FC. Habari zote za michezo zinazungumzia matokeo ya ligi kuu Tanzania bara. Lakini kwa upande wa Tanzania Daima, habari za michezo anasema kachapwa kachapwa tena, mnyama achinjwa tena Jangwani, meno nje. Tukiangazia gazeti la Habari Leo michezo, Simba kwisha habari yake. Hiyo ni habari inayopatikana. Lakini pia tunaambiwa Yanga kumalizana na Mwadui. Habari hiyo pia inapatikana kwenye ukurasa wa mwisho wa gazeti la Habari Leo. Kwa upande wa Jambo Leo michezo, tunaambiwa Azam yaiua tena Simba. Tunaambiwa pia Serena amfunga Venus Williams aweka rekodi. Kuna habari nyingine pia inasema Yanga kuifanya ngazi Mwadui leo. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 30 wa gazeti la Jambo Leo. Kwa upande wa Mzalendo michezo, tunaambiwa Simba akatwa mkia. Lakini pia Yanga kuivaa Mwadui, Zlatan mkongwe wa kuaminiwa. Habari hizo zinapatikana, ni baadhi tu ya habari zinazopatikana gazeti la Mzalendo. Zanzibar Leo kwa upande wa michezo pia nasema Azam yajipigia Simba, Boko aibuka shujaa. Lakini pia tunaambiwa Zimamoto kuivaa Ferroviario Februari 11, lakini Ranki awataka wasanii kutopotosha maadili. Tuangazie habari zilizopo katika gazeti la Dimba ambao ni gazeti la michezo hili. Habari la Dimba linasema Yanga njia nyeupe. Hiyo ni habari inayopatikana katika gazeti la Dimba. Lakini pia tunaelezwa kwamba Boko awatibua mashabiki Simba, lakini pia Omog amtimua Okwi kikosini. Hizo ni baadhi tu ya habari. Kwa upande wa Dimba ukurasa wake wa nyuma unasema kwamba Lupango Wenga afungiwa mechi 4 na faini juu. Hizo ni habari tunazopatikana katika gazeti la Dimba. Kwa upande wa gazeti la Spoti Leo, Azam sasa yaipa raha sana Yanga, Boko aiduaza Simba, sasa Yanga ishindwe yenyewe, Liverpool majanga, Chelsea City safi. Hizo ni habari katika gazeti la Spoti Leo. Lakini pia kocha Simba ataja kilichowamaliza. Lakini pia Serengeti Boys ya Peta CAF kuingia kambini leo. Mambo yazidi kunoga AFCON. Hayo ni baadhi tu ya mambo yaliyoangaziwa. Kwa upande wa ukurasa wa nyuma wa gazeti la Sport Leo wanasema Chelsea majanga, Chelsea City safi, Mourinho amchimba mkwara Masho. Hizo ni baadhi tu ya habari. Lakini pia Dybala ajifunga Juventus. Mtazamaji wa Channel 10, hizo ni baadhi ya habari za michezo, lakini pia